Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tujifunze, na tuna topic inasema kama unaota ndoto mbaya kila siku, ni vizuri kufanya haya mambo manne kila siku. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unaota ndoto kila siku mbaya, jitahidi haya mambo udili nayo, yataweza kukusaidia ili uweze kufikisha au kufika kwenye mazingira yatakayoweza kukupa neema ya kurudi kwenye misingi. Wengi tunaota ndoto mbaya kwa sababu ulimwengu wetu wa roho umetekwa. Umetekwa kwa nini? Kwa sababu nguvu yetu ya kiroho ni chache. Sasa ndoto mbaya zinaweza zije, lakini kama ukionekana unashinda, hiyo sio ndoto mbaya, ina maana inaonyesha uweza na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto ambazo zinakuwa ni mbaya ni pale ambapo unaona ndoto imekudhuru, yani kuna jambo limefanyika ambalo limeenda kinyume na nguvu na upendo wa Mungu, lakini pia limeweza kukudhuru kwenye ulimwengu wa roho. Unapoota ndoto hizo, discuss, deal na haya mambo. Cha kwanza, deal na fikra zako, uhakikishe unaziteka, unazimiliki ili adui asiweze kukutawala. Mithali 23:7 maandiko anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo anza kudili na fikra zako. Soma pia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema ukiteka nyara fikra na mawazo yote ukayaangusha dhidi ya elimu ya Mungu na kupatiliza maasi yote, ukapata kusimama, ndipo utakapookoka. Lakini Ayubu 3:25 hadi 26 maandiko yanasema alichokiogopa Ayubu ndo kimemkuta. Kwa hiyo fikra zako zikiwa na hofu, ina maana utavuta hofu kwenye maisha yako. Zikiwa na hofu, zikiwa na ujasiri katika Kristo, ina maana utakuwa jasiri na utashinda. Kitu cha pili ni neno. Jitahidi kusoma neno kila wakati, kulisoma, kulitafakari, kuliishi. Lakini cha tatu, maombi. Maombi yanayosimamia neno, lakini pia maombi yanayosaidia au utakayoweza kuwa unanena kwa lugha. Maombi mawili haya ndio huwa yanajibiwa na Mungu. Maombi yanayosimamia neno la Mungu na maombi yanayoongozwa kwa kunena kwa lugha. Nne, ondoa hofu na mashaka. Ukiondoa hofu na mashaka, utaweza kushinda na kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa, namba 5, kama bonus, jitahidi kuomba rehema na kuishi maisha matakatifu. Haya mambo ukiweza kuyazingatia, mimi nakupa uhakika utaanza kuona matokeo ya tofauti kwenye maisha yako na utaanza kushinda. Wengi leo wanateseka, si kwa sababu ingebidi ndoto ziwatese, hapana. Na maana ulimwengu wao wa roho umekuwa dhaifu. Kwa nini? Hausomi neno kwa wingi, lakini hauombi kwa wingi, lakini pia unakuta una msongo wa mawazo. Haya yote yanakufanya uwe dhaifu kwenye ulimwengu wa roho. Ili uwe imara kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima ujitahidi kuomba, kusoma neno, kutembea katika utakatifu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kuondoa hofu na mashaka. Maisha ya duniani hapa unaweza kufanikiwa, unaweza kupata matokeo makubwa, unaweza kufanya kitu kikubwa hapa duniani, lakini changamoto inakuja kwenye mawasiliano, ambapo unakuta ile nguvu ya kukaa katika mawasiliano mazuri na Mungu inakuwa ni kazi. Kitu ambacho unakuta leo utaweza kuota ndoto njema, lakini baada ya hapo unashangaa ndoto mbaya. Baada ya hapo unashangaa wewe mwenyewe unaanza kuhukumiwa, kwa sababu mwanzo ulikuwa ukitembea katika njia inayompendeza Mungu, lakini sasa nguvu imeshuka na imepotea. Lakini pia kitu cha nne na mwisho ni kuondoa hofu, nimesema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unajitahidi na unatakiwa upambane ili uyashinde. Kumbuka Mathayo Sura ile ya 5 mstari ule wa 16 anakwambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba wa mbinguni. Kwa haya ninayokufundisha yazingatie, yaelewe. Mimi nakupa uhakika ndoto mbaya zitaondoka, lakini pia unaweza kufunga kama Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki. Amen.